Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Mchana huu hapa tuanze uchambuzi wetu, tuanzie kule nchini Irani ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Irani Ibrahim Raisi amefariki dunia pamoja na waziri wake wa mambo ya kigeni baada ya helikopta waliokuwa wakisafiria kupata ajali kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Kifo cha rais kimetangazwa na televisheni ya taifa ya Irani baada ya juhudi za kufika katika eneo la tukio lilichukua saa kadhaa kutokana na hali mbaya ya hewa. Kiongozi huyo wa Irani, waziri wake wa mambo ya kigeni, gavana wa mkoa wa Azerbaijani Mashariki uliopakana na Irani pamoja na maafisa wengine wamefariki katika ajali hiyo ya helikopta iliyotokea siku ya jana Jumapili. Msafara huo ulikuwa ukielekea katika mji wa Tabriz kaskazini magharibi mwa Irani baada ya rais kushiriki katika hafla ya ufunguzi wa mradi wa pamoja wa bwawa la kuzalisha umeme kwenye eneo la mpakani mwa Azerbaijan. Hofu ilitanda mchana kutwa baada ya helikopta hiyo ambayo kulingana na shirika la habari la Tasnim ilikuwa na jumla ya abiria 9 akiwemo kiongozi huyo kupoteza mawasiliano. Hata hivyo, bado sababu za kutokea kwa ajali hiyo bado hazijatajwa kabisa. Mapema siku ya leo Jumatatu, mamlaka za Uturuki zilichapisha video za droni zikionyesha kile kilichoonekana kuwa ni moto pamoja na mabaki ya helikopta hiyo kilomita 20 kusini mwa mpaka wa Irani na Azerbaijan katika eneo lenye mlima mkali. Masalia ya chombo hicho yamepatikana baada ya juhudi za usiku kucha kufikia katika eneo hilo la tukio, hali hewa ikiripotiwa kuwa ni mbaya zaidi. Mkuu wa Hilali Nyekundu wa Irani alinukuliwa akisema kwamba hakukuwa na dalili zozote za abiria katika helikopta hiyo kuwa hai baada ya timu za uokoaji kufika mahali ilipotokea ajali hiyo. Kutokana na msiba huo, kiongozi mkuu wa kidini na kisiasa wa Irani Ali Khamenei ametangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa. Wakati huo huo, tunaambiwa kiongozi wa ngazi ya juu nchini Irani amemteua makamu wa kwanza wa rais wa Irani Mohammad Mokhber kuwa rais kufuatia kifo cha Rais Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta kabla ya kufanyika uchaguzi. Kwa mujibu wa katiba ya Irani, makamu wa kwanza wa rais anastahili kuchukua wadhifa huo iwapo rais atafariki, kuondolewa madarakani, kujiuzuru au kuwa mgonjwa kwa kipindi cha zaidi ya miezi miwili. Rais ambaye alifariki katika ajali hiyo ya helikopta siku ya jana pamoja na waziri wake wa mambo ya kigeni alikuwa anakaribia mwisho wa muhula wake wa kwanza wa kipindi cha miaka 4 ya uraisi. Ahmedi ameidhinishwa na kiongozi wa juu wa Irani kuchukua rasmi wadhifa huo wa uraisi. Ahmedi ndiye kiongozi aliye na mamlaka makubwa kuhusiana na masuala yoyote ya kitaifa. Uchaguzi unatarajiwa kufanyika katika kipindi cha siku 50 kumchagua rais mwingine kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo. Hamadi mwenye umri wa miaka 68 aliteuliwa kuwa makamu wa rais alipochukua wadhifa huo mwezi Agosti mwaka wa 2021. Makamu huyo wa rais alizaliwa katika mji wa Dezful kusini magharibi mwa jimbo la Khuzestani ambapo alihudumu katika nafasi tofauti serikalini. Raia nchini Irani hupiga kura kumchagua rais mpya baada ya kila miaka 4 tangu taifa hilo la Kiislamu kufanya uchaguzi wake wa kwanza mwaka 1980. Wanakwambia kila rais amepewa nafasi ya kuongoza kwa kipindi cha mihula miwili. Na katika upande mwingine wa taarifa kutokana na kifo hicho, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mazishi ya rais huyo yanafanyika kesho. Chombo cha habari cha Irani ambacho kina mafungamano na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini humo kimeripoti kuwa mazishi ya rais huyo yatafanyika kesho. Kituo hicho kinasema kwamba mazishi ya watu wengine wote waliofariki pia yatafanyika, ikinukuu kauli ya maafisa katika jimbo la Azerbaijan mashariki mwa Irani. Miili hiyo kwanza itapelekwa kwa idara ya uchunguzi wa kitaalamu huko Tabrizi. Kiongozi mkuu wa Irani ametoa taarifa rasmi na kutangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa kwa heshima ya rais huyo. Wakati huo huo, baraza la mawaziri la Irani limemteua naibu waziri wa mambo ya nje kuwa kaimu waziri wa mambo ya nje kufuatia kifo cha Hosseini, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Pia tunaambiwa kifo cha rais ni pigo kwa ulimwengu wote wa Kiislamu. Kundi La Wahouthi limesema. Hapo awali tulikufahamisha kauli kutoka katika washirika wawili wa Iran katika eneo hili ambao ni Hamas huko Gaza na Hezbollah ambayo inahudumu kusini mwa Lebanon. Sasa waasi wa Houthi wa Yemeni ambao kama Hamas pamoja na Hezbollah wanaungwa mkono kufadhiliwa na Irani wametoa rambirambi zao kuhusu kifo cha rais wa Irani Ibrahim Raisi. Msemaji wa Houthi Mohammedi katika chapisho katika mtandao wake wa X amesema kwamba kifo cha rais huyo ni pigo sio tu kwa Irani bali pia ni katika ulimwengu wote wa Kiislamu pamoja na Palestina. Ameongeza kuwa Wapalestina wanahitaji sana uwepo wa rais wa aina hiyo ambaye ameendelea kutetea haki yao pamoja na uhuru. Kundi la waasi la Wahouthi linaichukulia Israeli kuwa ni adui yake na limeshambulia meli za mizigo katika bahari ya Shamu katika miezi ya hivi karibuni kujibu vita hivyo huko Gaza. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa twende tukaangalia ambayo inaendelea katika bara la Afrika, na moja kwa moja tunakwenda Kongo ambapo tunaambia Umoja wa Afrika umekosoa jaribio la mapinduzi ya Kongo. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Afrika amesema kwamba anafuatilia mambo yanayoendelea mjini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukosoa jaribio la kupindua serikali ambayo lilishindikana siku ya jana. Faki Mahamat amelaani vikali kitendo hicho na kukaribisha tangazo la kudhibitiwa kwa jaribio hilo lililotolewa na waziri wa ulinzi wa masuala ya vikosi vya usalama. Katika taarifa yake, Mahamat amesema kwamba ameshukuru kwamba maafisa wote wa taasisi za serikali wako salama, huku akisema anakosoa matumizi yoyote ya nguvu ya kubadilisha utaratibu wa kikatiba katika nchi yoyote ile ya Kiafrika. Jeshi la Kongo lilisema siku ya jana Jumapili kwamba limefanikiwa kuvunja jaribio la kuipindua serikali katika ofisi ya Rais Felix Tshisekedi mjini Kinshasa liliwahusisha wageni pamoja na Wakongomani. Risasi zilisikika karibu na jengo hilo na ofisi ya rais wakati wa jaribio hilo. Na tukaangalie pia ambayo yanaendelea kule Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba Zuma hastahili kugombea katika uchaguzi mkuu Afrika Kusini. Mapema leo mahakama ya kikatiba ya Afrika Kusini imetoa uamuzi kuwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma hastahili kugombea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Kesi hiyo imetokana na uamuzi wa mwezi Machi uliotolewa na tume ya uchaguzi wa Afrika Kusini wa kutomuidhinisha Jacob Zuma kuwa ni mgombea katika uchaguzi mkuu na kwamba katiba ya Afrika Kusini inatoa katazo kwa mtu yeyote kugombea ikiwa amewahi kufungwa jela kwa zaidi ya mwaka mmoja au zaidi. Mnamo mwaka wa 2021 Zuma alihukumiwa kifungo cha miezi 15 jela na kushindwa kufika mahakamani kujibu tuhuma zilizokuwa zikimkabili katika uchunguzi wa kesi ya rushwa. Mwezi Aprili mwaka huu mahakama ilibatilisha uamuzi huo na kusema kwamba kifungu husika cha katiba kinatumia tu watu waliokuwa na nafasi ya kukata rufaa dhidi ya hukumu zao, na hivyo kesi ya Zuma haikuwa ni miongoni mwa kesi hizo. Badala ya hapo, tume ya uchaguzi ilipinga uamuzi huo katika mahakama ya katiba na leo imetoa uamuzi kwamba rais huyo wa zamani wa Afrika Kusini hastahili kugombea tena katika uchaguzi mkuu utakaofanyika wiki ijayo Mei 29. Wakati ikitoa uamuzi huo, mahakama ya katiba imesema hapo na nukuu kwamba ninatangaza kuwa Bwana Zuma alitiwa hatiani kwa kosa na kuhukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 12 na kwa mujibu wa katiba ni kwamba hastahili kugombea katika uchaguzi mkuu. Anakwambia Zuma alikuwa rais wa Afrika Kusini kuanzia mwaka wa 2009 mpaka 2018. Alijiuzuru katika nafasi hiyo kwa tuhuma za ufisadi, ingawa mwishoni mwa mwaka uliopita alirudi tena kwenye ulingo wa kisiasa akiwa na chama kipya cha MK na amekuwa akikosoa vikali chama chake cha zamani cha ANC ambacho amewahi kukiongoza. Hata hivyo, wafuatiliaji wa siasa za Afrika Kusini wanahofu kwamba kukatazwa kwa Zuma kugombea katika uchaguzi mkuu nchini humo kunaweza kuathiri matokeo ya uchaguzi huo. Ikumbukwe Huo mwaka wa 2021 ilipotolewa hukumu ya kufungwa kwa Zuma, kulizuka ghasia huko KwaZulu Natal na zaidi ya watu 300 walipoteza maisha. Mwishoni mwa juma, Zuma mwenyewe aliendelea na kampeni zake mjini Johannesburg ambapo maelfu ya wafuasi wake walikusanyika katika uwanja wa Orlando wakisikiliza sera zake na chama chake kipya.